Hebu acha ujinga basi.
Asa niache ujinga gani? Hapa penyewe tayari nishachoka mie, njaa ishaanza kuniuma. Haujabakisha sambusa nitafune.
Hamna sambusa hapa.
Mie nataka sambusa.
Ngunga.
Halo.
Halo gani wewe?
Aisee, hebu ondoka hapa, nenda kaendelee kufanya kazi.
Mkuu,
karibu ingia.
Mkuu, uliniambia nifuatilie kuhusu Shemtoi. Taarifa nilizozipata kutoka kwa Fuvu ni hizi. Kwanza, Shemtoi hajalala hapa gerezani. Alafu pili, Shemtoi hadi sasa hivi hajulikani ni wapi alipo. Mkuu wangu, mbona umeduaa?
Nachanganyikiwa mimi.
Hata mimi hizi taarifa zilinichanganya, lakini hakuna haja ya kuchanganyikiwa tena. Hapa ni kuona ni namna gani tunaweza kumdhibiti huyu bwana mdogo, kwa sababu hawezi kutusumbua gereza zima yeye tu. Kwa nini? Na hata mtu mwenyewe ambaye nilikuwa nazungumza naye Fuvu anaonekana kashamshindwa, anabwabwaja tu, anaongea utumbo, sikumuelewa chochote anachokizungumza.
Aisee, mimi nafikiri hapa tatizo na changamoto kubwa itakuwa ni uzembe wa watu ambao wapo getini. Askari ambao wapo getini huko watakuwa ni wazembe kupitiliza. Haiwezekani wanashindwa kumdhibiti mtu anatoka kiholela holela hivi. Sasa Shemtoi atakuwa ametokea wapi zaidi ya getini?
Mkuu, kwa simulizi ambayo nimeipata kutoka kwa Fuvu, japokuwa alikuwa anasimulia huku akisitasita na hofu kubwa imemjaa, inaonekana Shemtoi hajatokea getini. Mkuu, Shemtoi sio mtu wa kawaida. Shemtoi ni mchawi mkubwa.
Hapana, sio kweli bwana. La hasha, hakuna kitu kama hicho. Hizo ni imani za kishirikina tu. Shiriki hiyo. Huyu binti kashindwa kusimamia mfungwa anamsumbua, anajitia o Shemtoi ni mchawi. Ana uchawi gani huyo bwana mdogo? Mimi nimetoka huko kando kando ya bahari, hakuna mambo kama hayo, yalikuwa yanasimuliwa zamani tu. Hakuna uchawi sasa hivi.
Huyu naye kaja juzi tu hapa anajifanya mjuaji. Hujui kinachoendelea hapa, kaa kimya, utaelewa tu mdogo mdogo. Mkuu, mimi hizo ndo taarifa ambazo nimezileta hapa kwako. Sasa wewe mwenyewe utachekecha kichwa, kwa sababu bwana mdogo hadi sasa hivi ninavyokwambia hapa gerezani hayupo na sijui yuko wapi, sijapata taarifa yoyote. Kwa hiyo hapa swala la msingi ni kwamba kumtafuta huyo bwana apatikane, halafu tumhoji ye ametokatokaje hapa gerezani.
Lakini mimi nina mashaka na watu wa getini. Askari ambao wapo getini ni wazembe, hususan ni yule yule afande Kwicho. Kwicho ni mzembe kupitiliza. Siamini kama Shemtoi ana uwezo wa kutoka hapa gerezani kimizungu, atakuwa amepitia pale pale getini.
Mkuu, mimi nitabaki upande wa kuwatetea watu wa getini. Mimi naapa hakika Shemtoi hajapitia getini.
Halo.
Wewe naye halo gani? Shemtoi hajapitia getini. Shemtoi ni mchawi.
Huyu naye binti kazishikilia kweli kweli imani za kishirikina, tena kazishikilia ngingingi, hataki kuziwachilia. Mi tu nachoka, anchosha huyu. Nalegea, naona antilia kelele. Mkubwa, kama vipi mwambie aondoke huyu. Aondoke? Wewe unafanya nini hapa? Wewe mwenyewe ondoka, nenda kafanye kazi zako huko.
Naondoka mkuu.
Mzembe kweli kweli, mwanaume unakuwa umelegea kiasi hicho. Unaongea maneno 7 tu, unaongea masaa mawili. Afande, ili swala tutalifanyia uchunguzi na Shemtoi atatafutwa mtaa kwa mtaa, atapatikana na atarudi hapa gerezani.
Sawa mkuu.
Lakini msifikiri kuhusu masuala ya kishirikina, hakuna uchawi. Huu ni uzembe tu, na uzembe huu utakuwa umefanyika getini. Mimi ni tadiri na askari wa getini. Afande, mimi nimemleta huyu bwana. Bila shaka atakuwa anatokea gereza hili. Nimemkuta baa huyu bwana anatia fujo, amelewa, anatukana watu, na isitoshe huku alikotoka huko kaacha mabalaa kibao. Moja ya balaa ambalo ni la kustaajabisha na la kutia wasiwasi kabisa ni balaa la kudondosha kinyesi kwenye baa za watu. Ametia kinyesi huko nya.
Bila shaka ni Shemtoi huyu. Sasa hapa getini ametokaje? Maana mie niko hapa masaa 24 na sijaona mtu akipita. Amepita pitaje?
Hilo swali sio la kuniuliza mimi afande, kwa sababu mimi sijatoka naye huyo.
Nimetoka naye huyo.
Umetoka na nani hapa mshenzi wewe? Hebu acha ujinga. Afande, hilo swali hustahili kuniuliza mimi kabisa.
We Shemtoi. Oi, ni aje? Kwani wewe umetokea wapi? Nimetokea kwenye kishondo. Afande, wacha mie nikuruhusu upite uende mkamalizane huko ndani. Maana mie anti hasira huyu nitamfanya kitu kibaya.
Sawa afande, lakini unatakiwa uwe makini bana. Haiwezekani wafungwa wanatoka kiolela hivi getini hapa.
We mpuzi, ingia ndani kabla sijakunyoshea kono.
Tulia mashavu.
Mashavu bibi yako, ingia ndani mshenzi nini wewe? Kuwa makini afande, atakuharibia kibarua huyu.
Na ni kweli tunakuelekea huyu bwana ataniharibia kibarua, kwa sababu kabla ya hapa mimi nilikuwa ndani huko. Mkuu kanshusha vyeo na kuniambia nirudi hapa getini kwa sababu ya huyu huyu kipurumundu. Huyu bwana mdogo ni kipurumundu. Koma shava, koma sava ya bibi yako. Kwanza nani kakuruhusu ukae? Hebu simama.
We shishimami.
Unatokea wapi wewe?
Natokea kwenye kishundu.
Mkuu.
Yes afande.
Shemtoi ameshakuja huyu mpuuzi. Njoo.
Ah, yuko na nani?
Yuko peke yake.
Nakuja.
Wewe, shiko peke yangu mimi, nimekuja na ulinzi wa kushanta.
Sorry afande, nilichelewa kidogo, nilikuwa nazungumza na yule bwana wa getini pale. Nimekuja naye huyu. Huyu bwana nimemkuta baa huyu anatia fujo, na hivi ninavyokwambia sio fujo tu, kafanya mabalaa kibao huko kede kede. Amedondosha nya, akachafua hali ya hewa huko kwenye baa za watu. Kwa hiyo mimi nikashangaa huyu mfungwa amewezaje kutoka gerezani na kuja kutia fujo huku baa? Ndo nikamshika na kumleta hapa.
Asante sana afande. Hata hivyo ndo tulikuwa kwenye discussion kubwa sana kuhusiana na huyu bwana mdogo. Hatuelewi ametoka tokaje hapa gerezani. We Shemtoi, umetokea wapi?
Nimetokea kwenye kishundu.
Ah, kunyangisi.
I see afande, ndio umemleta huyu? Ndiyo mkuu. Umemuokota wapi huyu bwana mdogo? Huyu bwana nimemuokota baa. Sasa amefikaje kote huko dogo huyu? Asi, katika wafungwa ambao wanatuendesha hapa gerezani, wanatuumiza akili, ni huyu bwana mdogo. Na ukimwangalia ni kijitu ambacho ni kibeyubeyu, mtu ambaye unaweza ukamtwika bonge la kofi akafia mbali, lakini anatuendesha, mimi sijapata kuona.
Yeye anatuendesha sana.
Anaendesha nyewe mmekuwa matoroli. Everything happening here is because of you. Alafu nyie wenyewe mnapenda kunifuatilia, mimi nimetulia na sitaki kufuatiliwa. Hapa kwanza nimelewa. Mnanitaka? Afande, sisi tunakushukuru sana kwa kumrejesha huyu bwana mdogo, na pia nadhani ni kuruhusu tu uondoke. Huyu bwana mdogo sisi tutajua namna ya kumshughulikia. Sawa mkuu, lakini yule bwana mmiliki wa ile baa anaweza akaja hapa kufungua mashtaka kwa sababu huyu bwana mdogo hajaondoka salama huko. Nimekwambia kaharibu, kadondosha nya na sio nya tu, katia hasara huko.
We mashavu, acha uongo.
We, mimi sio mashavu ujue, tuheshimiane. Afande, achana naye, mimi nimekuelewa. Tuachie sisi hiyo kazi. Okay, sawa mkuu, kwaherini bwana. Haya bwana, kazi njema.
Sasa mkuu, tunaanzia wapi? Tumfanyeje huyu bwana mdogo?
Hakuna kingine, ni adhabu kali na tumuongeze miaka ya kuishi hapa gerezani. Umesikia we mpuzi, utauzea jela. Yuko wapi tena?
Ameondoka ondokaje hapa? Ui.